How comes leo useme viongozi wanapiga ukuwepo jemedali?
Yani hapo kidogo, hapo kidogo nataka.
Wakipiga simu viongozi wa serikali, kwa nini wapokee?
Sasa usipopokea simu ya kiongozi wa serikali, wewe unafanya kazi nchi gani?
Sasa hatutakii kuendekeza hivyo vitu. Ndio maana maamuzi ya ajabu yanatokea.
Hapo kidogo na
Unajua hapa kwenye
no, hata hizi kampuni unazoziona Ansi zinapokea maelekezo kutoka kwenye viongozi wa serikali.
Yaani unajua po mimi kuna vitu ambavyo
Sijui kama hapo naeleweka.
Kuna kitu umekisema hapa, kuna kitu umekisema nataka nikiweke sawa.
Nikinyosha
kuna vitu
Utaendelea.
mkono hivi naomba mnisikilize basi. Sawa, Jemedari, naomba ufinish kile ambacho ulikuwa unakizungumzia, nihame kwa wengine hapa.
Yes, kwa hiyo nilikuwa nasema mimi si entertain viongozi wa serikali kupiga simu wapi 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 wapi, lakini katika kila sehemu, kwenye kila, hata sisi hapa hapa tulipo, si kampuni binafsi sinajitegemea.
Yeah. Yeah. Yeah.
You mean kwamba watu wa serikali hapa kama kuna chochote wana interest nacho hawawezi kupiga simu?
Wanapiga.
They call us. Sawa? Na
kwa hiyo wanapiga simu wanasema jemedali leo sema hivi.
mimi sijui hata
Huo ndio
Yani wanapiga simu viongozi wa serikali wanakuambia jemedali leo sema hivi.
yani hoja ni kwamba kwa mfano pale TFF rais wake si Karia.
mimi sijajua hata pagumu ni wapi.
Ngoja Jemedari niliweke sawa sawa. Sasa Karia anaongozwa na kanuni na sheria ambazo amejiwekea kwenye ile TFF. Sasa kana akajitokeza kiongozi mkubwa wa serikali, Karia anataka kwenda hivi, lakini anaambiwa hapana, usiende hivyo, nenda hivi. Nafikiri hapo itakuwa nimeeleweka.
Hakuna mtu kwenye nchi yoyote ile anayeongoza taasisi yoyote iwe ya binafsi ya kwake, sio hata Bakhresa, anaweza kupigiwa simu akaambiwa bwana kuna 1 2 3.
Yeah. Yeah. Lakini iwe na afya, hilo jambo liwe na afya, lisio la kuvuruga Jemedari.
This is country. Yes, lakini mimi
Yani bwana
No,
nakubali.
na
Jemedari aseme kwamba ni jambo la kuvuruga.
Mimi namuelewa, mimi namuelewa vizuri.
mimi ona po mwenyekiti naruhusiwa kuongea na mimi?
Tusimuelewe vibaya.
Sawa.
I say.
Na mimi naruhusiwa kuongea, si ndio? The issue ni nini? Sisi hapa tunachozungumza
Ndio.
ni kutoendekeza zana ambazo zimepitwa na wakati.
Yeah.
Hicho mimi nitapinga kwamba viongozi wa serikali watapiga simu muda wote, wapige simu kwenye kitu ambacho ni sahihi. Ametolea mfano hapa Crown Media ni kampuni binafsi, akasema viongozi wa nchi wanaweza wakapiga simu.
Yeah.
Ina maana viongozi wa serikali wanaweza kapiga simu hapa wakasema semeni leo Yanga wameshinda dhidi ya Simba wakati Simba alishinda jana. Nimetolea mfano.
Hiyo
Hapo sasa
No, nisikilize.
ukitoa mfano uwe na uhalisia, labda utukumbushe hilo limewahi kutokea wapi na lini.
No. Nisikilizeni basi, ni muda wangu wa kuongea.
Sawa, sawa.
Nisikilizeni muda wangu wa kuongea.
Sawa, sawa.
Nimetolea mfano.
Ndio.
Viongozi wa serikali hawawezi wakasema Crown Media semeni leo Yanga ameshinda dhidi ya Simba wakati umma unajua Simba ameshinda dhidi ya Yanga. Utapiga simu unasema kwa nini labda redio jana haikuwa hewani. Yaani kwenye vitu ambavyo vya msingi.
Yeah.
Anachozungumza jemedari kwamba viongozi hakuna sijui uhuru, sijui viongozi lazima watapiga simu.
Ndio.
Watapiga simu kwenye vitu ambavyo ni sahihi. Ndicho ninachomaanisha kusema kwamba bodi iwe chombo huru.
Na hata yeye alimaanisha hivyo pia.
Iwe bodi
Hakumaanisha kokote kwamba simu inapigwa ili kitu kibaya kifanyike.
Jefu ni muda wangu, wewe utaongea.
No, naweka rekodi sawa tu kwenye kile unachokisema hiyo.
Wewe
Utazungumza wala hamna shida. Wewe weka rekodi sawa.
muda wangu huu.
Okay, sawa sawa. Sasa ni hivi.
Haki ya Mungu.
Hili la uhuru wa bodi ya ligi, kuna sehemu Jemedari amezungumza kweli kweli. Ambapo hii ni swala ambalo inabidi wakakae huko mkutano mkuu uweze ifutwe ile pale iliyopo hivi sasa, kwa sababu iliyopo Yanga hawaitaki.
Yani
Wanataka
Labda Yanga wao ndio watakuwa hawajitaki kucheza tu.
mimi ninachotaka, unasikia Po Mkae?
Hawezi kufuta kuvunja bodi kwa sababu ya Yanga, haiwezekani.
Mimi ninachotaka ni kwamba bodi ya ligi jitegemee, iwe na uhuru.
ndio. Yeah.
Hatuwezi kuwa tunaendekeza kwamba lazima viongozi wa serikali watapiga kwamba hichi kifanyike wakati hakina usahihi. Tunaendekeza vitu ambavyo vinaua mpira wetu kwa kukalili vitu ambavyo vimekuwepo toka nyuma, kitu ambacho sio sahihi. You see, tumetolea mfano wa bodi ya EPL kwamba iko chini ya vilabu vyote 20 ambavyo vina sei moja, nguvu moja, na ile bodi ipo kwa ajili ya kusimamia kanuni na sheria za ligi, lakini pia kutatua migogoro. Ina maana haingiliani na taasisi nyingine, yenyewe iko huru. Kwa hiyo leo inawezekana labda tukiwa na bodi ya ligi ambayo inajitegemea, Inawezekana Karia akataka hichi kifanyike, bodi ikasema no.
Ila kuna muda namuelewa jemedari kwenye hii hoja. Unajua ile ni Uingereza, hii ni Tanzania eh.
No, sasa
Sijui lakini
Ila nimesema neno moja zuri tu.
po hatuwezi.
Hizi ni developing countries.
Yeah.
Sasa wewe ngoja nikwambie, vitu vingi unaiga wapi?
Si, mimi si sa unaiga huko.
Hatuwezi kuiga kila kitu.
Leo unaiga gegen pressing, si unaiga nini, unatoa wapi? Kwa nini tujitofautishe kwamba wao ni Uingereza na sisi ndo tunaendekeza ujinga wa huu mpira ambao unatutafuna kila siku?
Hiyo nakuelewa.
Of course hatutakiwi kukalili kwamba hii ni Tanzania, hii ni Tanzania.
Yeah.
Kwa vitu vifanyika ambavyo vya hovyo ambavyo havipo.
Kwa hiyo Hansi, na wewe unashauri tuwe na timu 20?
Timu 20.
Tulikuwa nazo hizo.
Kwa nini tumeondoka huko?
Sasa tena umeleta mjadala wa timu 20 kivipi?
Asi ameuliza tu.
Tunaiga kutoka huko.
Yeye ameuliza tu.
Tuna waso na timu 20. Mbona sisi tuna timu 16?
Kwani ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwani ligi zote za Ulaya zina timu 20?
Ndio maana umetolea mfano Uingereza.
No, zina timu 20.
Iko hivi, iko hivi, iko hivi. Premier League kuna timu 20. Serie A kuna timu 20. Kwa nini sisi tuliondoka kwenye timu 20 kurudi kwenye timu 16?
Cha tulikuwa 24 sio 20.
No, yani sasa wewe umekuja na mjadala mwingine wa tofauti
Sasa
Issue si ni kuiga.
sasa.
Yaani hapa tunazungumzia kuiga huko kwa watu. Ndio kitu ambacho wewe umekizungumza. Tunaiga kwa watu.
Kwa hiyo wewe unapendekeza viongozi wa serikali wapige simu. Wewe una support?
sawa.
Wewe una support, si ndio?
Mimi sijazungumza hayo.
Hilo ni jambo ambalo
Labda Mkai, mimi naomba kuna jambo niweke sawa.
naam.
Unajua tusi confuse mambo.
Yeah, sahihi kabisa.
Yes. Hans, hakuna mtu yoyote ambaye anasema hapa kwamba serikali ina ama viongozi wake wanapiga simu kwa bodi ya ligi ili waharibu mambo.